Mashabiki wa soka kwa maana ya mashabiki wa mpira wa miguu kutokea Tanzania wapo Ruangwa mkoani Lindi hii leo kuja kushuhudia burudani ya soka Namungo dhidi ya Simba Sports Club. Baadhi yao wamevalia jezi nyekundu na nyeupe, lakini baadhi yao wamevalia jezi zisizokuwa na ushabihiano na mechi hii ya leo. Tutafahamu hii leo. Bana, mambo vipi?
Fresh kaka, fresh kabisa.
Kwa sawa sawa.
Kama kawaida.
Good.
Kama kawaida.
Yako majina matatu ni yapi?
Mimi brother naitwa Shaibu Hassan Ali aka Nampape.
Nampape.
Yeah.
Nampape.
Yeah.
Mzeze.
Yaani Nampape kaka. Na anatoka moja kwa moja kata ya Mkoreha wilayani Tandahimba, na nimetembea kilomita karibia 1000 na kwa kuja kuishangilia timu yangu, timu mama, yani Kosolo Kosolo. Kwa hiyo mimi naamini na hakikisha, kwa sababu nina wachezaji wangu ambaye ninawaamini, naweza nikakutajia wachezaji kama wawili watatu.
Ukinitajia Kosolo Kosolo wachezaji wawili nitajua wewe timu gani. Twende.
Yaani kaka, katika kikosi changu naweza nikakutajia wachezaji wachache, lakini wote nawaamini.
Twende.
Kwanza Kamara Musa Kamara Pimpi
Ah, we mnyama.
Spiderman.
Chajua wewe.
Kaka, mimi na Baraka Mpenja, kuzaliwa mimi kaje yeye.
Ah, bwana bwana wewe bwana wewe.
Kwa hiyo hayo yote ninayoyataja, twende kwenye Kiarabu.
Ah, bwana bwana wewe bwana.
Kiarabu.
Mbona unaanza kunitisha bwana?
Twende kwenye Kiarabu.
Twende.
Kiarabu. Au twende kwenye Kizungu.
Ah, twende kwenye Kiarabu.
Au turudi Msumbiji.
Salu chukua hii, Salu chukua hii.
Kaka, Baraka Mpenja amekuja kupata kipaji kwangu mimi.
Alikufuata wewe.
Kuja mimi kaja Baraka Mpenja.
Bwana bwana wewe bwana.
Kwa hiyo Baraka Mpenja mguu wangu mguu wake. Matangazo ya mpira mimi narusha moja kwa moja. Yaani narusha moja kwa moja kwa
Kwa moja. Moja. Kwa Baraka Mpenja alikufuata wewe.
kanifuata mimi. Katoka mgongoni kwangu nikamwambia brother, kwa sababu mimi mkubwa, ngoja nikuachie nafasi usevu.
Tupe udambwi.
Kaka, udambu wangu bwana kwa leo. Hawa jamaa ninavyozungumzia hawa jamaa wamejikoroga. Ukisikia neno kujikoroga, yani kuweka maji na unga afu ukakoroga. Kwa hiyo hawa jamaa Namungo wenyewe wanaitwa Namungo FC, sijui kufanyaje mbele huko sikujui, lakini wamejikoroga. Kwa hiyo ninavyomwamini kakangu Prosper Mnyama, Prosper Mnyama, Kibudi Kibudenja, Kibudi Kibudenja.
Umesema unaitwa nani vile? Wewe umesema jina lako?
Kaka naitwa Nampape kutoka pande za Mkorea.
Nampape anaongea sana kuliko kutupa udambwi. Tupe vitu, usiongee sana.
Yaani kaka
Tupe vitu. Umesema wewe Baraka Mpenja.
brother, yaani mimi nakwambia mwanzo mwisho hataweza kutokea mtu yoyote.
Tupe vitu.
Elimu yangu brother imeshinda kwa mtu aliosoma. Kwa sababu gani? Kipaji cha kuongea nacho, kupanga listi na naweza moja kwa moja. Kwa wanalindi hii, Ruangwa hii, kikosi cha Namungo FC tushakikanyaga ndugu yangu.
Tangazie kidogo. Nataka unitangazie kidogo mechi ya leo.
Nikutangazie kidogo. Oh, wapenzi washabiki wana kandanda wa nchini wa Tanzania, tukianzia pande za kusini, kaskazini, mashariki, magharibi.
Intro hiyo.
Yaani hapo ndugu zangu, tukianza moja kwa moja, tunaanza na kipa wetu kutoka huko kaka, wapi kule?
Pigia bili tindi tindi. Bwana mtangazaji na mambo.
Huko ndo alikotoka. Huko ndo alikotoka Musa Pimpi Kamara.
Ameanza golikipa.
Brother, mimi ngoja niishi hapa.
Mbona hujaenda mbele umeshawaki?
Hamna kaka, kwa sababu nina wenzangu hapa nisije yani nikawavunja moyo.
Okay, sawa. Hamna, njoo tumalize kwanza. Njoo tumalize kwanza. Mechi ya leo unategemea itakuwa na matokeo ya aina gani?
Mechi ya leo kaka, mechi ya leo kwamba kila yule ana tofauti zake, lakini mimi siwezi nikatoa tofauti kwa sababu mwanangu siwezi nikasingizia kosa.
Mmekuwa mkisare sana.
Hata kama najua anafanya kosa, lazima nitakwepa kwepa. Mimi hawa jamaa hawa sikadiri kama tunawapiga ngapi, lakini kutegemeana na kocha wetu alioanoa wachezaji wake, tunawapiga goli 10. Tunapiga goli 10. Ndugu yangu unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jadu.
Jadu, ngoja nikupie ahadi kakangu. Mimi nakupa ahadi. Kama tujawapiga goli 10, lete gari yako nipeleke Mkorea. Tandahimba hiyo. Kama tujawapiga goli 10, lete gari yako nipeleke Mkorea Tandahimba.
Kama hujapiga 10 na Mungu.
Kama hatujawapiga 10 Namungo, Namungo FC, lete gari yako unipeleke Mtwara huko huko huko.
Sasa mimi nikupe gari wewe tena.
Si tushashinda au tushashindwa ndio unanibeba kwa sababu nitakuwa nimekufa maiti. Hata kama maiti nani atanibeba?
My Lord. I wonder.
Nani atanibeba kama sio? Mimi nakuhakikishia blaza, goli 10. Ngoja, ngoja shika. Ukisikia 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Yaani hapa tunawapiga goli 10, goli 10. Nikupe ahadi gani ili uamini? Nikupe ahadi gani ili uamini?
Acha, acha. Usinipe tena ahadi.
Ahadi gani ili uamini?
Ahadi zako nishaanza kuziogopa.
Ngoja sasa, ngoja nikupe. Ngoja nikupe. Ngoja.
Ahadi zako nishaanza kuziogopa.
Ngoja nikupe tena. Mimi nakwambia kitu kimoja. Kama hatujawapiga magoli, maana 10 naona unaona nyingi. Kama hatujawapiga goli 6, nimekuja kwa gari aina ya Noah yenye namba za usajili T mia ngapi na ngapi mbele utamalizia. Narudi kwa mguu wangu huu hapa. Mpaka Mtwara. Mpaka Mtwara, Tandahimba, narudi kwa mguu wangu huu hapa. Huu hapa. Kuna wenzangu nimekuja nao au nawaachia wana Ruangwa. Nawaachia wana Ruangwa.
Yaani umesema kwamba msiposhinda goli
Kama hatujawapiga goli 6, nageuka mimi narudi na mguu wangu. Nimekuja na gari kutoka kilomita 1000. Gari nabaki hapa, wanachukua wana Namungo.
Namungo anachukua gari yako.
Hamna.
Shaanza kuona dalili.
Nishawajua.
Goli ngapi?
Juma Mgunda mimi namfahamu moja kwa moja. Maana nikuchambulie sasa. Juma Mgunda mimi namfahamu.
Tupe uchambuzi.
Juma Mgunda mimi namfahamu moja kwa moja. Tumesoma darasa moja.
Bwana bwana wewe bwana wewe bwana bwana wewe bwana wewe bwana wewe bwana wewe.
Tushasoma darasa moja. Mimi na Juma Mgunda tushasoma darasa moja. Na kama unapinga blaza, kama unapinga, mtafute Juma Mgunda muulize bwana AKA Nampape namfahamu.
Wapi mlisoma hiyo kwani?
Moja kwa moja tushaanza kusoma shule ya msingi Chikongo.
Okay.
Shule ya msingi Chikongo, kwa sababu yule mimi nakwambia mwana kusini, ila kwa upumba akaamua kujisingizia mtu wa kaskazini. Unajua nini? Juma Mgunda baada ya kupata hitimu akajinasibu nasibu, kwa sababu sisi tulimchukua pale tukamwambia bwana wewe kama kiongozi utakuwa unabaki hapa. Lakini wana Namungo akaona kumbe Juma Mgunda huyu hapa nafaa. Lakini sasa inawezekanaje kama mwanamke unamuoa mwenyewe unashindwa vipi kumpa talaka? Kama mwanamke unamuoa unashindwa vipi kumpa talaka?
Na Mpepe?
Kama Juma Mgunda.
Na Mpape?
Mimi naitwa Nampape ndugu yangu. Nampape kutoka Tandahimba hii, Tandahimba hii. Kijiji kimoja
Hivi Tandahimba ni Mtwara eh?
Tandahimba iko Mtwara, Mkorea hiyo.
Sio mbali kutoka hapa.
Mbali, sishakwambia kama kilomita 1000.
Bwana Nampape. Kilomita 1000 na Tandahimba.
Unafikiri? Yaani hiyo kwa kukadiria kadiria tu.
Unaenda Dar Kigoma.
Yaani
Unaenda Dar Kigoma.
nishakadiria kadiria kwa sababu unajua nini? Unajua ugumu wa watu Ugumu wa watu waliosoma wanashindwa kutofautisha kwa sababu wanavyosema kilomita 10, kwa sababu sehemu nyingine kuna mlima.
Unaenda Dar Kigoma.
Alafu wale kilomita 10 yani wanapiga juu. Unaona? Hawachukui hapa mlimani hapa wanateremka wanapandisha.
Kumbe safari ya Konde Boy kutokea na Chitoholi mpaka Dar ni kilomita 10,000.
Ngoja kaka. Huyo Konde Boy Muislamu, hata Mondi naye Muislamu, vitendo vyao vyote ni haramu.
Bwana Nampape anamaliza hivi.